Katika kukuza kilimo biashara nchini na kuhakikisha mkulima ananufaika na kilimo hicho hasa upande wa zao la pamba, Bodi ya Pamba nchini Tanzania imejipambanua kwa kusimamia sheria zinazomlinda mkulima huyo hasa katika upande wa kuuza pamba kwa bei yenye tija ili aweze kujipatia faida. Ameyasema hayo Daudi Thomas, mkaguzi wa pamba wilayani Shinyanga na Kishapu.
Toka tumeingia katika mfumo wa soko huria, pamekuwa na wanunuzi wengi kuliko huko nyuma ambapo palikuwa na vyama vya ushirika peke yake. Sasa moja ya jukumu la bodi kama ulivyosema ni kulinda maslahi ya wakulima dhidi ya wafanyabiashara ambao wanaweza aidha wakapanga bei ndogo au wakafanya syndicate kwa ajili ya kuwaibia wakulima. Bodi mara zote imekuwa ikisimamia sheria ya pamba namba 2 ya mwaka 2001 na kanuni zake za mwaka 2011 kuhakikisha kwamba wakulima hao binafsi hawanyonyi kwa njia yoyote ile wakulima wadogo wa pamba. Na utakumbuka sisi kama sio nchi zingine, sisi wakulima wetu wanaanzia kulima robo ekari mpaka eka 3, na tunao wakulima wachache ambao wanaweza kulima ekari 100 kwa wakati mmoja.
Aidha, amesema Bodi ya Pamba nchini imekuwa mstari wa mbele kuwasimamia na kuwawajibisha viongozi wa vyama vya ushirika wanaobainika kuwanyonya wakulima wa pamba kwa kuwaripoti TAKUKURU ama kuwakamata pindi wanapobainika kufanya vitendo hivyo.
Kimsingi sisi hatujakwama sehemu yoyote, na bodi tumekuwa wakali kweli kweli. Tumekuwa tukichukua hatua zifuatazo. Mosi, kwa upande wa wanunuzi tumekuwa tukifunga viwanda vyao vya kuchambua, kuwapiga faini na wengine wapelekwa mahakamani. Vile vile kwenye vyama vya msingi AMCOS, wengi tumewapiga faini zile za management, lakini vile vile tumekuwa tukiwapeleka mahakamani. Ila sasa uwezo ukasema kwamba katika nchi yote uvunjaji wa sheria kwamba ni umekomesha 100%. Wapo, lakini kimsingi bodi imekuwa ikichukua hatua kali kweli kweli. Aidha mkulima ameuza pamba yake, alipe pesa yake kwa wakati, au AMCOS, viongozi wa AMCOS wanachezea mizani na kuwaibia wakulima. Lakini haya yote tunafanya kazi kwa juhudi kubwa kuhakikisha kwamba kiongozi wetu anayepatikana aidha tunampeleka TAKUKURU au mahakamani. Na kama utaona kwenye matukio mbalimbali, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye TV, kwenye redio, tumefanya kazi kubwa kweli kweli. Na ndio maana hata leo hata usafi wa bora pamba umeimarika kuliko miaka 5-6 iliyopita.
Usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Wakili TV ili kupata elimu zaidi juu ya sheria katika nyanja mbalimbali.